Zimo nyingi, lakini na nyinyi ni katika habari mlizopewa hizo, na kujihifadhi miili yenu. Subhanallah, ukajihifadhi vizuri na ukaswali swala zako tano kwa vizuri. Tukisema tano isibakie tano, tuna suna zikiwemo humo. Basi mtachagua mlango wowote wa pepo wa kuingia nyie. Lakini je, hao wanaume waliopata wanawake kama hao ambao wanamwonea haya Mwenyezi Mungu, wanaileta ndoa yenye mahaba ndani ya nyumba, wako wapi? Mbona hawapo? Wanakimbia na magari. Mbona hawapo? Wamekimbia maskani. Mbona hawapo? Hawamwonei haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wenzangu, kwa hili lazima tuwafikirie wanawake wenye kuunda ndoa zenye mahaba. Mnawatesa au tunawatesa, wanapata tabu, wanapata mashaka. Leo mwanamke anakwenda jipiga kifua kwa mwanamke mwenziwe, ha ha, unajidai bure, kwa hapa hajiwezi, wakati mtu hayumo kwenye ndoa. Au mwanamke mwingine hufanya shinde, yumo ndani ya ndoa, yule ni ndugu yake, anakwenda kumfanyia mambo ya ajabu ajabu. Mimi ndo Aziza, sijui mimi ndo nane, nenda we si kisankore tu, mpita njia tu, we mpita njia tu. Ndoa yenye mahaba huwa haitembelewi zaidi na mdomo wenye maneno machafu. Maana mtu akiwa anaona haya mpaka mdomo wake unaona haya. Mtu akiwa anaona haya mpaka mdomo wake una haya. Mwanamme unaambiwa maneno mazuri na mwanamke, kwa nini unarejesha maneno ya makombora? Hebu mume wangu njoo na kuhitaji. Nani mie? Ndo wewe eti sasa mume nani katika hapa? Ajabu vo mtu. Nani mie? Ah, mie sina muda kuzungumza na mwanamke bwana. Kwani si nishakupa chakula cha mchana sikipo? Na usiku si tayari? Tena nataka ni pesa za skuli za watoto zipo. Unataka nini? Unamuuliza unataka nini mbele za watu, akikurukia je? Utamwona mbaya? Unataka nini? Unataka nini? Hebu njoo huku. Haya yametokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anondoa ya mahaba hususan ndani kwa Bibi Aisha. Ah! Mtume bwana, maneno ya wazungu ameenjoy bwana. Allahu. Anasomesha darsa Bibi Aisha, ikamjia hisia ya ndoa yenye mahaba. Na ndio maana Mtume akasema baada ya Aisha msichelewe sana, murujie nyumbani mkapeleke ndoa yenye mahaba. Leo wanaume wako kwenye vikao vya karata, tu, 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 mtu limefanya suguru, mikono imefanya suguru, si mikono tu, mpaka moyo wake una suguru huyu. Tu, tu. Katia karata hapa kwenye kofia, huku ana madai anadaiwa, yeye hana habari. Mzungu wangapi wanatia huyu? Mzungu wangapi? Huku kuna mzungu unamjua, mbona umemwacha? Usiku yuko maskani, mwingine anapiga kelele Manchester, Liverpool, Manchester, Liverpool. We wacha kelele hizo, nenda ukatulizwe kelele zako huko. Usimdharau mwenzio, usimuone mwenzio mwehu. Mwenye kupenda yoyote lazima awe mwehu. Kwa hivyo wehu wa mapenzi ni wehu wa halali, na hususan ya mapenzi yakiwa ya halali. Wengine mna ila wanawake wengine mna choyo, mkijua kwamba watu wanapendana ndani ya ndoa yao wana mahaba. Ndo nini? Ajizuzua kama una mume eti ndo nini kwani si hatuna? Choyo hicho, hamujui mahaba, hamjui ndoa yenye mahaba. Ndo nini eti na mume wenyewe wala sie babu sie, humjui mwenzio. Anakwenda darajani na anafikishwa darajani. Na unaweza kutaka kwenda darajani mtu akakufikisha Magomeni ukabakosha. Nisikusogeze kidogo hapa nanitosha. Utakuja nisogeza kesho. Kesho utakuja nisogeza. Mpaka mtu anapelekwa mpaka maeneo anayokwenda, anafika salama. Na akifika anateremshwa vizuri. Akiteremshwa anaambiwa hapa bibi ndo ulipotaka, Nishakufikisha bibi yangu, nani nani nini na makiskis.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko darasani anasomesha, anaonekana Bibi Aisha anakuja, anasema jamani, Bwana Mtume nitieni. Akaja Sayyidina Abubakri radhiallahu anhu, akamuona mwanawe, anaambia unasemaje? Namtaka Bwana Mtume. Anamwambia Bwana Mtume ana darasa saa hizi. Hakuona tabu kumwambia baba yake, akamwambia na mie nyumbani nalitaka darsa. Anamwambia kaniitie, mwambie na mie nyumbani nalitaka darsa saa hizi. Akenda akanongonezwa Bwana Mtume kwamba tayari bwana Bibi Aisha yuko hapo na amesema anakuhitaji kwa ajili ya darsa. Maneno ya kikubwa kubwa yanazungumzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haya jamani, darsa litakuja kuendelea tukijaliwa inshallah. Kwa muda huu likafungwa salama lile darsa, likaendelea darsa nyingine nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anakaa maskani mpaka anafanana na maskani. Kila wakati yeye ana fulana za chama tu, yeye kila wakati yuko kwenye fulana za chama. Uso hauna mahaba tena. Akitizama na mkewe anakunja uso mtu, wewe tena akutizame nani? Kuna wanaume wengine hodari wa kucheza na watoto. Utamwona babu anacheza nao, lakini akimwona mkewe kashabadilika, kakaa wingu la masika. Wako wana mtindo namna hii. Akimwona mkewe kashabadilika, mimi sio kimpumbavu na wanawake, sichezi chezi sana na wanawake. Hawa tucheze nao bwana. Unaambiwa mwanamume yote atakayekaa na mkewe akawa wanacheza cheza kama paka huwa anavomdoea panya vile mfano wake, basi hawa wanasamehewa madhambi yao kupitia katika ncha zao za vidole. Baadhi ya madhambi yanapukutika kupitia katika ncha za vidole. Tunataka nini tena? Unataka nini tena? Ewe Adam, skun anta wa zawjuka aljanna. Ewe Adam we, kaa na mkeo hapo peponi na mule matunda. Naona maana mule matunda na neema vyakula mbalimbali, lakini ukaonyeshwa mti kwamba lakini mti huu usije ukaukaribia. Chagua vyakula ndani ya pepo ule unachokitaka, lakini mti huu tu Mwenyezi Mungu akasema huu hapana, usije ukala. Kwa taratibu, ina maana ndani ya ndoa, baada ya kwamba watu wamekaa ndani na kula wale vya halali walivyoruhusiwa, wasije wakala haramu, ndoa pia inaharibika. Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Adam kakatazwa mti, lakini sisi ndo mifano yake, kakatazwa mti ule na sisi ikaweko vile vile ndani ya maisha yetu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akarejesha tena kuonyesha athari ya ule mti. Ni sawa sawa vile vile athari ya ule mti, mtu asije akala haramu. Akila haramu, mapenzi yanaondoka, murua unaondoka, ndoa njema inaondoka, hata kizazi kinakuwa si chema, na ibada zinaharibika. Mani jitanaba haramu khalasa dinu, yoyote atakayejitenga na haramu basi huyo ameitakasa dini yake. Kuitakasa dini ina maana na ndoa vile vile itasafika, watu wakiwa hawali haramu. Na ndani ya ndoa kukawa tena wakati wa kula, lazima mtu kama unapatikana wasaa, mtu ale na mkewe. Watoto tutakula nao kwa kuwafundisha tu, lakini lazima kuwe na sehemu maalumu baadaye kuwe kuna chakula cha watu wazima. Ndani wamekaa wenyewe, mlango umefungwa tena, isiwe sababu mtu, maana wengine hawana haya. Mtu ukimwona, ukimsikia mwanamke anaanza kusema babu yetu shazaa watoto tele, ndo wao katika waliokuwa hawana haya hao. Na watoto tele tena tushakuwa watu wazima tena, mambo ya nyinyi na mbele hunikera mbele ya watoto mara kangusa. Sasa si unapenda kukaa na watoto, hebu kaa peke yako ufaidi. Au ambie watoto sasa kashakuja baba yenu, haya haya, nisimuone mtu upesi, haya safari kachezeni huko koroko chanda nda. Maneno mazito ha?
Lakini utakuja kutafuta kutoa sababu, hanitaki, ndio na watoto. Si umewakumbatia? Umewakumbatia watoto kila wakati, babu hapati nafasi kila akitaka, sijui nitampatia wapi? Akitaka kukugusa kile kichwa, anaona humu ndani kumbe hamkaliki. Ana akili atakwenda kuoa. Mwehu atakwenda tafuta changu doa. Tuko pamoja eh? Namna hiyo. Kwa hivyo alhayau, kuwa na haya. Je, tumejijenga katika nafasi ya kwamba sisi tuna haya? Je, tunamuonea haya Mwenyezi Mungu? Tutashuhudia leo kwamba tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Tutatengeneza baadhi yetu ambao wenye ndoa, tutatengeneza ndoa zenye mahaba za kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Na wale waliokuwa hawajaolewa wanatoa ahadi kwamba wataingia katika ndoa yenye mahaba. Hii ndio tunataka kuchunga sasa. Sema basi, inua mkono, sema, tuseme bana, sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu ili tutengeneze ndoa yenye mahaba. Tuinue mikono. Inua mkono juu wewe. Inua mikono juu. Uwe mdogo uwe mkubwa, kwani baadaye huji kufanya hayo. Na kumuonea haya ni lazima Mwenyezi Mungu. Sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Njoo utoke nje kwa pa nje. Alafu ukae uimbe. Uwe huna muda wa kujipamba kwa mumeo. Upike kaimati tu za sikukuu, eh? Na sie wanaume tufanywe mambo alafu tusiwe na shukurani. Mwanamke keshajitahidi, keshafanya kila hali, kamuonea haya Mwenyezi Mungu. Mwanamme unakwenda kuchukua sigireti unavuta ndani mmetiwa udi. Huoni haya we mwanamme we? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapenda sana, kuna mambo anayazungumza, hayo ndio nitayazungumza mwishoni. Kwa hiyo sifa ya kwanza kumuonea haya Mwenyezi Mungu au kuwa na haya. Tayari eh? Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Wanawake wangapi wanapata mateso? Mume anakwenda sijui kutafuta maisha, mwingine miaka 15 mume hajarudi. Mwanamke anamuonea haya Mwenyezi Mungu, hazini wala hafanyi mambo machafu, kakaa vizuri na riziki wala haleti mwanamme. Anapata shida, mara leo yuko kwa kaka, mara leo yuko kwa baba, anahangaika, mateso, kakonda mwanamke, maradhi yasiyokwisha. Kuolewa au kuoa maradhi ndo yake. Wanawake wangapi washapelekwa mentali kwa sababu hawajapata ndoa tu, ndo ana makosa tu. Wengine waliokuweko nje wanataka wafungwe, ndio wanaostahili kufungwa kuliko waliokuweko jela. Sio kila aliyekuweko jela anastahili kufungwa tu. Mikhabithi mengine kwa hiyo sheria za kidunia walikuwa hawa kwa nje walikuwa wafungwe. Na kila sio anopata matatizo ya akili tu labda ndo mgonjwa wa mentali, mwandazimu. Msichukulie mwandazimu tu. Kuna vitu kavikosa, kwa nini akili isiharibike? Mtu anakaa mpaka nda, kwa nini asiharibike? Ana madaftari ya hospitali toka mtindo wa vyeti mpaka daftari. Anavyo vyeti toka vya 75. Tatizo lake ukurutu. Heshi kujipara hii. Dawa za ukurutu zote kazimaliza. Kumbe anazo mume miaka 15 yuko Ulaya, ndo dawa zake alizonazo. Kama atakuja mwezi tu haufiki, ukurutu umekauka. Anajipara yuko hivi. Tia malham, anatia malham. Sijui vansida haya. Sijui dude gani haya. Ya jamani haupoi hivyo ukurutu. Wewe si ukurutu huo, mapenzi. Haya huko wizara ya wanawake na watoto mnaambiwa mambo haya. Na haya walitaka wajue. Je, mkenda mkitaka mkiwa na shida ya kwamba gagaziko la waume zenu hawakupeni mapenzi, mnayapata wizara ya wanawake na watoto? Haizidi unaambiwa akuache huyo. Sawa? Na Ndio mnakokimbilia huko, ndio zenu nakwenda wizara ya wanawake na watoto. Mkimbilie Allah, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Anataka tukimbilie kwake, tumkimbilie yeye. Atakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mume mzuri unayempenda, anayekusikiliza. Je, leo watu hawajaharibika? Kama tulivyosema, kwa kumalizia ili swala la haya ili twende katika mpangilio mwingine. Simu, je, hizi simu hivi sasa hivi watu wanamwonea haya Mwenyezi Mungu? Anaweza mtu kuiacha simu kwa mkewe? Mwanamke wewe unaweza kuiacha simu kwa mumeo akaisoma message ikipigwa akasikiliza? Unaweza? Awe shekhe awe nani, inatokezea kitu kinaitwa wivu. Wivu ni jambo ambalo ni lazima. Mimi haya nayasema si kama labda nayasema tu, kwangu mimi hufika muda nikaambia hebu lete hiyo simu, na wala siwi mkali wala siwi mbishi, naambia bibie hii ikiwa kata kama siku tatu utakaa nayo, kaa nayo, na akipiga mtu pokea wewe, alafu muulize unataka nini, alafu yeye atakwambia. Basi natizama message, naambia tizama zote, pekua zote. Unampa uhuru yule mtu apate ajue lile penzi kwamba kweli humdanganyi, huna mchezo wa kona kona. Lakini leo mwanamme, niliyashuhudia hayo siku moja nilikuwa ndani ya nyumba, niliyashuhudia inapigwa simu mwanamme, maana ilikuwa yule jamaa nilikwenda mara moja, alikuwa na shida na mimi, tukaenda mle ndani. Sasa ikapigwa simu yake na mkewe yupo na mimi nipo, nilishuhudia. Pigwa simu ile ipo karibu na mkewe pale, anataka kuichukua, alipigwa mguu huo, niko mimi, jamaa alikuja kushtukiza, kishampiga tu, piga mguu ule, teke ule mkono ule, iache simu yangu, iache. Akatoka ile simu akachukua, akaenda akasikiliza nje. Ehe, vipi? Ambia yule mwanamke akamwambia, unamwona mumangu alivyo? Umemuona alivyo? Mimi napata tabu ustadhi. Umemuona alivyo? Sasa ina maana gani kwenda sikiliza nje simu? Je, hayafanyiki haya? Hayafanyiki. Hujarushiwa message wewe na changu doa. Aliijuaje namba yako kama hajaipeleka mumeo? Kesi ngapi ziko Zanteli huko? Kesi ngapi ziko Zanteli? Kila siku. Mwingine ule wivu wake anasema ikipigwa simu ya mke wangu nianze kusikia mie kwanza. Wapo hao. Maneno yote yale anasikiza, anaambia mkewe yeye anasikiliza. Na wala hafaidiki. Hakuna chochote. Kwa sababu mapenzi hayalindwi hivyo. Mapenzi yanalindwa kwa kumuonea haya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Utamwamini popote anapokwenda mpenzi wako. Na utajua sasa kama hichi kitu peke yako. Tumsaleni Bwana Mtume. Tayari eh? Lakini ikiwa hamuonei haya Mwenyezi Mungu, unajua wazi hichi kitu si peke yangu, huenda nkala na wenzangu. Na hapo ndo hatari, kwa sababu ndani ya penzi hakutakiwi kuwe na dhana. Ndani ya mapenzi hakutakiwi kuwe na dhana. Hata Mungu mwenyewe tunapompenda katika mapenzi anostahiki, hatustahiki kumuonea dhana Mwenyezi Mungu, dhana mbaya. Ikawa watu wamepewa, si Mungu ala hajatupa. Ile unamfanyia dhana Mwenyezi Mungu, haitakiwi ile. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wataaturi, na kujitia manukato. Kwa hiyo ndoa itakuwa vizuri vile vile watu wakiwa wanajitia manukato. Wanawake mnanunua sana manukato, na wako ambao wanajitia sana manukato na wanaweza kusikiliza harufu ya manukato hiyo hawapo. Na wengine mkijitia manukato mnajitia vibaya mpaka kwenye madaladala. Tunasema ni haram, ni haram mwanamke yote kutoka nje akanukia manukato, mpaka wanaume wakashtuka, mishipa ya kichwa ikainuka. Mwanamume mizizi ya shiko ya kichwa hivi imemsimama hivi kwa kusikiliza aludi. Kaisikia taaturi, ameisikia uturi, manukato ameyasikia, alotiliwa bwana jana, Au mwingine akijua kwamba anakwenda hospitali ndo atapousugua mguu, akausugua, akausugua, akausugua mguu. Halafu akajitia manukato huyo kwa nje. Wanaotakiwa wajitie manukato zaidi sisi wanaume ndio tuweko nje. Sisi tunatakiwa tunukie. Kama unajua mumeo anatoka, mweke perfume vizuri, alhamdulillah ananukia sunna. Tumswalini Bwana Mtume. Anakwenda msikitini ananukia. Mwanamume anakwenda msikitini ananuka minazi. Ha! Mwingine ananuka gari ya ng'ombe. Kazi yake kupeleka kusukuma magari ya ng'ombe tu. Mwingine mchukuzi ananuka. We mwanamke huoni haya we? Mumeo kamwachia ananuka. Piga pasi nguo za mumeo, fua kidogo. Akiweko shughulini avae nguo za shughuli kama harakati zake za kikazi, lakini anapokoga wajua saa mume wa fulani kakoga leo. Tumswalini Bwana Mtume. Na hakukoga mwenyewe, kakogeshwa na mkogeshaji yupo tena. Na akiambua kakoga, wewe ndio ulomkogesha. Tena kamkogesha nani? Kwani kitoto kikiona kizuri, kimevaa uzuri, kavaa nguo mwenyewe? Kimekoga mwenyewe? Subutu kina mama yake hicho. Na mume hivyo hivyo. Tumswali Bwana Mtume. Ukamwona mume wenzio namna hiyo, kuna yuko mwenyewe alioifanya hiyo kazi. Kaacha kazi ya umbea kaifanya hiyo. Na wengi wao ndio unaona wakiwaambia watizame na wao waume zao walivyo. Wewe mwanamke akiwa mbea mtizame na wewe mume, yeye mwenyewe hana muda atamweza mume. Halafu kazi yetu kutandika kitanda tu, sio? Katika kutandika kitanda, hicho kitanda kinataka kuwe kwa uzuri. Na kilipotajwa kitanda, ulifikiri kitanda gani? Hichi chenye matendegu? Watu walikuwa wakilalia firashi tu chini. Na kitanda kilikuwa kinatandikwa firashi. Ama mambo ya kitanda amekuja juzi tu kwa tamaa zetu. Na wala si vibaya, lakini kwa mitindo yetu, lakini watu walikuwa wanalala kwenye firashi tu. Si haramu, msije mkasema tumeharamisha kulala kitandani. Lakini firashi tu watu wanalala vizuri. Lakini kitanda kilipozungumzwa, kutayarisha kitanda ni yule mume mwenyewe. Mtume kafunika pale, kaita kitanda. Mwanamke kazi yake kutayarisha kitanda, yule mume umtayarishe kila wakati, umtayarishe. Ukikosa kumtayarisha ndio kunatokezea mambo mabalaa, aibu. Ndio yale tuliyosema, kuna aibu zinaweza zikatokezea na zingine zinatokezea ndani ya ndoa. Mara unasikia mwanamume hana nguvu za kiume, tena unapiga kelele na kesi kila pahala, mume wangu mimi naona mtihani. Wewe mwenyewe si mtihani? Je, umempa mambo gani ya kumtayarisha ili zile nguvu zirejee? Nguvu hazirejee kwa kula asali hivyo na pweza wanene. Mtu anaweza kula pweza wanene nguvu zikawa zisirejee, kwa sababu huna maneno ya maringo mwanamke, huna kumvutia vutia. Hebu kuwa na maneno ya maringo, mume wangu sijui nani, utizame nguvu kama zitokuja. Lakini baba usishughulishe kama uwezi basi. Ala, tayarisha. Hebu lete vitu vya matukio, mweke mtu katika matukio. Pakiwa na moto, lete gari za kuzima ule moto. Tumefahamiana eh? Sio pana moto unaleta ngoma. Aka. Tumefahamiana? Pakiwa pana moto, lete gari za kuweza kuzima ule moto na matayarisho na vifaa vya kuzima moto. Maji yale yanapuliza, unazima moto na watu wanashughulikia, wengine wamepanda huko, wengine wameokoa hivi, namna hiyo. Nasema kijitu kizima mnielewe. Lakini leo pana moto, moto unakwenda ichukua beni. Tin, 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 tin. Watu panapigwa beni tin. Vipi? Ndio tunataka huu moto uzimike. Tin, tin. Mambo bado. Sasa wao wanazima moto, wanasherehekea. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ukitaja kesi za mambo ya ndani, mume wangu mimi ana hivi, au kuna wengine wanalalamika wake zao hawapati hisia. Kesi zinakuja nyingi.
Kwamba mtu anakaa na mume miaka 20 kashazaa watoto, lakini anauliza kwani huku kuolewa ni kuzaa tu, huna chengine unachopata? Mwisho anaonong'oneza nje, kwani nyie mnahisi nini mnapokuwa na waume zenu? Ambia tunahisi hichi, tunahisi hichi, tunahisi hichi. Ehe. Mtu unaweza kufika wakati mwingine ukaonekana kama una homa, ukapelekwa hospitali. Akizubaa mume anaweza kukupeleka hospitali. Akakodi taxi, mke wangu kazimia. Mshanifahamu eh? Maana mimi napita tata lakini mnifahamu. Sawa? Basi mtu anafika kusema mimi mbona hayanitokezei yale? Mimi mbona siyaoni kama yale? Mimi najiona nipo tundanishaza watoto tele hao. Sasa ukakosa ndoa yenye mahaba. Ina maana lazima ashughulikiwe mpaka apate ndoa yenye mahaba, ajue nini lengo la ndoa. Kwa hiyo manukato, wanawake ndani waweke sana manukato, wanaume wanapotoka nje, wanawake ni haramu kuweka manukato wanapokuwa nje, ni haramu. Sawa eh? Na manukato yanajenga hisia. Mwanamume anapata hisia, anajijua yuko katika maeneo gani. Wewe ukiweko kambini kwa jeshi unajulikana kama uko kambini kwa jeshi. Unawaona majeshi pale, harakati za kambini pale unaziona. Sasa leo mtu yuko nyumbani kwake kwa mpenzi wake asijue, na pia anajulishwa hajui. Mwanamke alhamdulillah kashatandika uzuri, kakaa kafunika chakula, kakaa kitako anamsubiri mume. Mume hana muda, akija meshashiba, nishashiba, meshakula mie. Hey, njoo kidogo ule. Nasemaje? Usinifanye kelele, nishakula, kwani lazima nile hapa? Hey, mume wangu tena utakula wapi? Kumbe kashakula kwa mama ntilie. Wamo watu wana tabia hiyo, kwenda kula kwa mama ntilie. Si vibaya watu wanapokuwa katika harakati zao, lakini wana tabia ya kwenda kula kwa mama ntilie, kwa sababu akifika kule wanatiliwa kweli, sio mama ntilie tu. Anatiliwa wali nyama, halafu na vikofikofi anapigwa kidogo. Mwanamke haondoki, yuko pale kwa mwanamme anakula, wanaume wanakula, mwanamke yuko pale. Wanavyoyajua wenzenu wanakuzungukeni, basi nakwambieni. Halafu we mume anakula, wewe uko nje na shoga yako, au kaja shoga yako anakuita shoga yangu, na wengine wanaila, akishajua kwamba mumeo yumo, wanataka kukuharibia ndoa yenye mahaba. Akijua kama mumeo yumo, kama anajua kwa ana baskeli au viatu vile, anavijua vile viatu vya mumeo, mumeo atakuwa ndani. Subira we. Na subira. Watu wanakera hawa. Wanawanyima watu raha zao. Da subira we. He, da subira ndo unaringa kwa kuwa yuko Ala Azizi sijui ndo nani. Azizi wako yumo saa hizi ndo unaringa. Tena yule bwana ananyamaza kimya. Mwisho inabidi yule bwana anaona hili lishakuwa kero, shoga yako anakuita bwana. Na elabeka anatoka nje. Kashaharibu mambo yote. Lakini umpate mwanamke ambaye huyo mwenye sifa mahaba. Subira we, bibi usinishughulishe. Wewe ukiwa na mume usikuulizi. Na mimi niache niburudike. Anakuambia hivi hivi. Tena unabakia kijiso kibaya.